Leo tunakwenda kuangalia namna ya kufahamu utatumia vials ngapi za artesunate kwa mgonjwa mwenye uzito fulani. Unachotakiwa kukifanya sio kitu kigumu sana. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa wewe umepiga mahesabu ya dose ambayo huyu mgonjwa atakuwa anahitaji kulingana na uzito wake, halafu unagawanya tu kwa strength ya zile vial ambazo wewe uko nazo. Kama tulivyosema, unaweza ukawa una ya 30, unaweza ukawa una ya 60, unaweza ukawa na ya 120. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, mtazamaji wa PDK Generation, ni hichi hapa. Ngoja tutumie tu formula hii. Tutasema number of vials ambao hiki ni number of hizi vial ambazo ziko humu ndani zenye hii artesunate ambazo utazihitaji. Hapo inabidi kufahamu hili ili mgonjwa anapokuwa anafanyiwa process zingine, ili process ziende haraka, unakwenda unachukua hizi dawa. Sasa utachukua viboxi vingapi au vials ngapi? Unafanya hivi, number of vials ni sawa sawa na dose, ambayo hapa kwenye dose tulisema kwa kilo zaidi ya 20 unatumia 2.4 mg per kilogram, na kwa mwenye uzito zaidi chini ya kilogramu 20 unatumia 3 mg per kg. Kwa hiyo tunachukua ile dose ambayo inaweza ikawa ni 3 au 2.4 kulingana na uzito wa huyo mgonjwa, alafu unazidisha mara uzito wake. Uzito uwe kwenye kilogram, uzito uwe kwenye kilogram, ambao hii kwa haraka haraka ndio kile ambacho tulikuwa tunafanya wakati wa kuangalia atahitaji dose kiasi gani kwa mara moja. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unagawanya kwa strength, kwa product strength. Hii product strength tunamaanisha ile strength sasa ya artesunate ambayo wewe uko nayo, ambayo kwa Tanzania ambazo ziko sokoni inaweza ikawa na 120 mg, inaweza ikawa na 60 mg, inaweza ikawa na 30 mg. Hizi ndio ambazo ziko kwenye soko la Tanzania, ila kwa sekta ya umma ama hospitali za serikali product ambayo iko recommended ni hii yenye miligramu ngapi? 60. Kwa hiyo hapa let's assume, tuchukue scenario zile za wagonjwa wale ambao tuliwatumia katika makala iliyopita, tutatumia hapa hapa. Tuangalie kwa mfano yule aliyekuwa na kilogramu 60, aliyekuwa na kilogramu 60. Tutakachokifanya ili tujue tutatumia vials ngapi, na tutatumia mifano yote. Tuanze na hii ya miligramu 30. Hii vials maana ni yaka kachupa tu kenye hii artesunate humu ndani. Kachupa kenye hii artesunate humu ndani. Tukaone hapa. Maanake ni haka hapa. Haka. Hii artesunate humu ndani kuna powder iko kidogo sana nyeupe nyeupe. Kwa hii package ina miligramu 30. Sasa kwa miligramu 30 tuassume ndo tuko nayo pale kituoni kwetu. Amekuja huyo mgonjwa mwenye kilogramu ngapi? 60. Kwa hiyo tutakachofanya tutaingiza tu kwenye formula ili tujue tutahitaji ngapi zile za 30. Tutaingiza hapa, amekuja mgonjwa wa 60 kg mwenye kilogramu 60, alafu sisi sasa tuna ya miligramu 30. Tutakachokifanya tutaweka dose, na kama na 60 kg dose tulisema ni ngapi? Ni 2.4. Tunazidisha mara uzito wake kwenye kilogramu ambazo ni 60 kilogram, alafu tunagawanya kwa product strength. Product strength yetu tumesema tuanze na hiyo ya 30 miligram ndio tulionayo. Kwa tutakachofanya tutachukua 2.4 mara 60 gawanya kwa 30 ambayo itakuja ni 144 gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa 30. Ukifanya hiyo hesabu 144 144 gawanya kwa 30 unapata ni 4.8. Sawa sana 4.8, ambao hii 4.8 tunakadiria kwa sababu hatuwezi kuwa na point, tunafanya ni tutahitaji vials 5. Kwa hiyo tutahitaji vials 5 kama tuna hii ya miligramu 30.
Sasa let's say tuna ya miligramu 60. Ya miligramu 60 maana yake utakachokifanya utachukua tu hivyo hivyo 2.4 mara 60 gawanya kwa hiyo strength tunayo ambayo ni miligramu ngapi? 60. Kwa hiyo itakuja ni 144 gawanya kwa 60. Utapata ni 2.4. 2.4 vials ambao hizi tunakadiria kwa ngapi? 3, kwa sababu hii nukta 4 itabidi tuichukue kwenye nani nyingine. Tutaangalia baadaye huko wakati wa dilution hii point utaifanyaje fanyaje. Kwa hiyo utachukua vials ngapi? 3. Alafu tuassume sasa tuna ya ile ya 120. Tuassume una ile artesunate ya 120 hii hapa. Kwa hiyo utakachokifanya ni simple tu, unaingiza kwenye formula ambayo ni hiyo hiyo 2.4 mara uzito ambao ni kilo 60 gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa product strength ambayo sasa tumeassume ni ya 120 miligram ndo tunayo. Kwa hiyo ukichukua 2.4 mara 60 tumeshapata saa zile ni 144 ile ile 144 unagawanya kwa 120. Ukichukua 144 ukagawa kwa 120 unapata inaingia mara 1.2. Kwa hiyo hii ni sawa sana kukadiria, kadiria kwa namba ya juu, yani usirudi chini, nenda mbele. Kwa hiyo inakuwa ni ngapi hii? Ni sawa sana na vials 2. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshafahamu utahitaji vials ngapi za hiyo artesunate kulingana na una strength gani, japo mahali kwingi na hasasa katika facility za serikali iliyopo ni hii ya miligramu 60. Kwa hiyo utatumia formula tu hii hapa kirahisi. Alafu ukishafanya hivi unatakiwa ujue sasa kwamba hii artesunate dosage yake sasa, sio dose, dosage, namna ya kumpatia kila baada ya muda fulani, unampa mapema sana katika admission ambayo tunasema T, katika muda T sasa na 0, anapofika tu anaanza kupewa hiyo. Ule muda ambao amepewa hiyo artesunate unahesabu masaa mengine 12, unampa dozi nyingine, hii ni 0 hours, halafu baada ya masaa 12 anapewa, anachomwa dozi nyingine, alafu nyingine ni baada ya masaa 24. Kwa huu muda akiwa ameshaweza kuanza kutumia oral antimalarials, na kwa Tanzania ni ile ALU, artemether lumefantrine, basi unamswitch baada ya masaa 8. Hii dozi ya mwisho ikishafikia hii, baada ya masaa 8 anakwenda kwenye nini? Kwenye oral antimalarials, zile za kumeza kwa mdomo kama anaweza, ambazo ni vidonge hivi vya ALU. Sasa ndani ya huu muda, hata kama ameshaweza kumeza hizo oral antimalarials, usisitishe hii dose. Kwa mujibu wa miongozo inatakiwa uendelee mpaka mwisho, mpaka haya masaa 24 yapite. Ni masaa 24 kutokea alipoanza kupata ile dose. Ukishamaliza haya ndo sasa anatakiwa aswitch aende kwenye oral antimalarials, na kwa maana hiyo kwa hapa kwetu ni ALU, ile artemether lumefantrine, na ni baada ya masaa 8 kutoka kwenye dozi hii ya mwisho anaanza kutumia ALU kwa utaratibu ule wa kawaida ambao tunaufahamu, na kwa ambaye haufahamu tutaueleza hapa hapa wakati mwingine. Kwa hiyo dosage ndio hiyo hapo, na utaratibu wa kupata hiyo number of vials zinazohitajika ndio huo hapo ambao nimeelekeza. Sasa umeshapata majibu hapa ni vials ngapi kulingana na ulichonacho wewe. Sasa hatua inayofuata ni kwenda kufanya reconstitution pamoja na nini? Dilution. Umeshazileta sasa au umeshazioda, umeletewa. Unatakiwa sasa ufanye reconstitution, alafu baada ya kureconstitute unafanya dilution, ambako hii nayo ni sehemu ya muhimu sana kufahamu unaanza na nini, unafuatisha na nini, kwa sababu ukichanganya ukaenda ukaanza na kingine alafu ndo ukaweka kingine, unaweza ukatengeneza kitu ambacho sicho, na inaweza ikawa sasa ni waste kwa mgonjwa na iweze simsaidie, kitu ambacho hatungependa iwe hivyo. Kwa hivyo katika makala inayokuja sasa, baada ya kujua kiasi ambacho kitahitajika, vials ambazo utazihitaji umeshaletewa pale, makala ijayo utakwenda kuangalia namna sasa ya kureconstitute pamoja na kudilute. Mtazamaji wa PDK Generation, na kusihi sana Kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, fanya hivyo na usisite kushare ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki, hasa wale watumishi wa afya, ili nao waweze kufahamu hivi vitu ambavyo tunaviweka hapa, especially kwenye makala hizi, kwa sababu ni muhimu sana watu wakafahamu hizi elimu ili waweze kuokoa maisha zaidi ambayo yanaweza kawa yanapotea kutokana na kutokufahamu baadhi ya vitu. Pengine hii elimu ikiwafikia wengi zaidi itaweza kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi zaidi, Watanzania na ambao sio Watanzania, tuseme tu binadamu walio wengi zaidi, kwa sababu kiukweli kwa kama umeshawahi kuona client ambaye amepata hii severe malaria au alishawahi kufariki ndugu au jamaa yoyote unayemfahamu kutokana na severe malaria, utakuwa unaelewa ni nini ambacho nakizungumza. Kwa hiyo it's very important kushare huu ujumbe ambao tunauweka hapa. Tukutane katika makala ijayo tutakapokuwa tunazungumza sasa njia sahihi ya kufanya reconstitution na dilution, kwa maana ya kuchanganya hizi artesunate. Umeshafanya mahesabu yote, umefikia hapo, sasa unachanganyaje? Ni katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.